Hivi majuzi ziliibuka taarifa kuhusiana na mlinda mlango wa Young Africans Farouk Shikalo kwamba anafanya kazi lakini hana mkataba. Sasa baada ya kuzungumzwa hayo ikatupelekea kubisha hodi Young Africans ili tuweze kupata kusikia mengi, na tumezungumza na Haji Mfikirwa, huyu ni kaimu katibu mkuu wa Yanga, kuhusu na hizo taarifa zina ukweli.
Tatizo ni kwamba watu wanaanzisha mambo alafu watakuwa viongozi watolee majibu. Yaani uzushi kama huo hauna maana yote. Utamtumikishaje mchezaji ambaye hana mkataba? Au watu wanaosema hivyo hata hawajui mkataba wa Shikalo ukoje na unaisha lini. Kwa hiyo Shikalo ni mchezaji wa Yanga, kwa maana ni mwajiriwa wa klabu ya Yanga na yuko kwa kuitumikia klabu yake.
Kwa maana hiyo unataka kutuhakikishia kwamba Shikalo bado ana mkataba na Young Africans na haya yanazungumzwa ni ya kupuuzwa.
Nachosema ni kwamba ni mchezaji wa Yanga, ana mkataba wa Yanga ambao ni valid mpaka sasa hivi, kwa maana yuko uwanjani kwa sababu anatumikia ajira yake, na hata yeye mwenyewe, kwa sababu Shikalo sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, anajua haki zake. Isingekuwa rahisi kufanya kazi wakati mkataba umekwisha.
Mkataba wenu na yeye unamalizika lini?
Hiyo ni siri ya kazi pande zetu, ni sisi wenyewe wenye mkataba huo, na kwa sababu tunazungumzia mkataba wake, nisingekuwa jambo zuri mimi kuzungumzia, labda kama yeye mwenyewe angependa kuzungumzia jambo hilo, lakini jambo la uhakika kabisa la 100% bila kuwa na chembe yote ya shaka ni kwamba Shikalo ni mwajiriwa wa klabu Yanga kama professional football player.
Umesikia bwana eh? Shikalo ni mwajiriwa wa Yanga, mchezaji wa Yanga. Hivi kuna tatizo gani hapa kwenye mkataba?
Lakini Ahmed, unajua
Kwa nini watu hawasemi mkataba inaisha lini? Na mkataba wana kwa swali rahisi mno.
sijui Ahmed, tufanye mkataba wa Shikalo umeisha, tufanye na Yanga inasaka kipa mwingine.
Ndio.
Yanga ghafla imetokea michuano hii ambayo kwangu mimi kusema kweli iko kwenye bad timing. Yanga wanafanyaje sasa? Na hawajapata huyo golikipa au hawajapata huyo golikipa. Labda tuseme Metacha naye mkataba wake umeisha, wanafanyaje? Ukweli ni kwamba kuna wachezaji wengi sana wamelazimika kucheza bila mikataba kwa sababu ya timing ya ligi yetu kumalizika Julai, wakati mikataba ya wachezaji wengi sana inaisha Juni.
Ndio.
Extended time imetokana na issues za corona, ligi yetu kwenda kuisha wakati huo.
Yeah.
Sasa nadhani hata Europe ilitokea.
Yeah,
Kwa hiyo mchezaji anaongezea labda mkataba wa mwezi.
sio kitu kigeni kwa sababu msimu ulioisha tu wa Ulaya ambao ulikuwa extended kutokana na COVID, wachezaji wengi wamecheza out of contract kwa ajili ya kumalizia msimu. Kwa hiyo ime happen hivyo. Sijui kwa Shikalo, mwingine angeweza kudhani labda baada ya ligi kumalizika hakupaswa kurudi tena kwa ajili ya Kagame. Hiyo labda. Lakini kama alimalizia zile mechi za msimu huku mkataba wake ukiwa umetamatika, ni kitu cha kawaida kwa sababu tunasema mwaka kwenye mpira ni ile kalenda ya season. Kwa hiyo season ikiisha tunasema ndo hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kama Kagame hii ndo anacheza bila mkataba, hilo sijui. Lakini Mfikirwa akazungumza.
Ila mimi ninachokiamini kwa mchezaji ambaye ana umuhimu katika klabu, huwa asubiriwi mpaka mkataba uishe.
Yeah, lakini sasa ndo nature ya huku kwetu.
Kama ni muhimu na bado anatakiwa kuendelea kubaki, kuna uzembe unafanyika.
Nature ya huku kwetu ndivyo ilivyo.
Yaani mchezaji kamaliza mkataba, hamjazungumza chochote mpaka msimu unaisha, let's say anakwenda nyumbani, anarudi. Yaani ni kama sio sawa, sio sawa tu.
Tunakupa tu neno. Of course nature huku kwetu ndo iko hivyo, lakini kwamba kwa sababu nature huku kwetu iko hivyo haina maana kwamba ni sahihi. Of course sio sahihi. Na hiyo inahatarisha zaidi uwepo wa mchezaji ndani ya club, kwa sababu kuna mwingine anaweza akahisi kwamba hathaminiki au hathaminiwi na club na akaamua kufanya tofauti.
Lakini kuna tofauti, nakumbuka Faisal ya kumaliza mkataba, si ndio? Akaongezewa mkataba.
Faisal akumaliza mkataba akaongezewa.
Yeah, lakini ukirudi Simba una wachezaji wengi wakina Chama kabla hawajamaliza wanaongezwa.
Possibility kubwa Yanga anaweza akaachana nao.